Mtazamaji wa Ayoma TV, kunako viunga vya Ilulu tunakutana na moja kati ya wafanyabiashara kwenye eneo hili ambao tayari wamejitokeza wakiwa wametandaza biashara zao eneo hili. Bwana kiongozi, habari yako?
Safi ndugu yangu, kwema.
Kwema kabisa. Leo hii mwitikio wa mashabiki hususan kwa swala zima la mauzo na manunuzi ya vifaa vya michezo, tukizungumzia jezi na vifaa vingine, yamekaaje kwanza?
Kwa sababu saizi bado mapema, nikisema wapo au hawapo nitakuongopea, kwa sababu saizi bado mapema, watu wametoka kuswali Idi, kitu kizuri cha kushukuru Mungu au vipi? Kwa hiyo kikubwa hapa zaidi kuwaomba washabiki waje waone mchezo mzuri wa kucheza na Namungo na Simba, ndio kitu kikubwa kama hiko brasa.
Lakini kikubwa ambacho umeshadokeza tayari kutoka kwa wafanyabiashara wenzio ambao walitangulia kufika hapa, pengine picha ambayo wamekupa ni imekaaje hasa swala zima ya biashara kuelekea mchezo huu?
Katika biashara mimi nakwaga sina hofu, kwa sababu ukishatoka kwa binadamu wote, ukishatoka nyumbani basi riziki yako ndio itakuwepo. Kwa hiyo biashara itakuwepo tu. Tena hii sikukuu ndio itakuwa siku nzuri, kwa sababu watu wanaenda kutembea sikukuu, watu wanakuja kutembelea sikukuu yao kuimalizia hapa uwanjani. Kwa hiyo katika watu kuja, watu watamiminika wengi tu.
Lakini mchezo wenyewe, mchezo husika, hamasa yake unaionaje?
Hamasa yake, hamasa kubwa tu. Sio kwa sababu ya sikukuu. Yaani hamasa kubwa, na sikukuu tumefika salama, tumeswali katika uwanja ule salama, watu wameswali kama hivyo unavyokuwa. Kwa hiyo hamasa ipo kubwa na mchezo utakuwa mzuri. Hamna tofauti yoyote.
Naam, lakini mpaka kufika hivi sasa ni jezi gani ambazo zinaonyesha dalili ya kutoka au tayari zimeshatoka? Tunaona una uzi wa Simba, uzi wa Yanga pamoja na uzi wa Namungo.
Na Mungu.
Jezi gani ambazo tayari zishaanza kuonyesha nyota njema?
Simba kidogo anachukua chukua. Alhamdulillah.
Ai, na msimu huu kwenye biashara kiujumla, jezi gani ambazo zimetoka sana? Yani wewe unasema bwana, hizi mimi nimeuza sana msimu huu.
Haina kuficha, Yanga inauzika sana kwa msimu huu, lakini kwa sababu sinafanya vizuri bwana.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mpenzi wa Mungu, timu ikifanya vizuri watu mwitikio unakuwa mzuri. Kwa hiyo Yanga wamevaa, wamejitahidi kwa mwaka huu.
Na pengine kuelekea mchezo huu wa leo, wewe unasimama upande gani?
Mimi upande wangu ule ule wa Simba Sports Club.
Ule ule wa Simba.
Mimi Simba.
Na unaona Simba ikienda kufanya jambo leo hii?
Simba anashinda. Haina hata, yani haina hata jambo tuition sijui. Useme Simba sijui nini. Simba ile mchezo leo anashinda tu vizuri.
Yaani hakuna kujadiliana.
Hamna kujadiliana, sina hofu, yani anashinda vizuri Simba.
Kipi kinakupa kiburi namna hiyo?
Mimi kunipa kiburi kutokana na kikosi changu tu mimi kiburi, kwa sababu tumekosa ubingwa, lakini sio kama tumekosa kugombania nafasi.
Ubingwa gani huo?
Si ubingwa wa ligi?
Tayari mmenyoosha mikono.
Mimi kwa sababu mimi nafuatilia mipira, mimi naona tumenyosha mikono pale.
Ina maana Yanga hii kwa namna unavyoiona, haishikiki.
Haishikiki. Na kwa baadhi ya wachezaji wanajituma kutokana na unajua timu ikicheza ikijituma. Kwa hiyo acheni upinzani tu, mwingine anasema mimi Simba sijui nini, lakini Yanga yuko vizuri mwaka huu.
Na miongoni mwa wachezaji ambao wanajituma kutoka kikosi cha mtani ni kama wapi na wanakukosha kweli kweli?
Mayele, Feitoto, wachezaji mimi nawakubali sana.
Ndio.
Japo mimi Simba lakini nawakubali. Haina kupingamizi.
Kwa mara kadhaa umeshawahi kuwa na mshawasho ama ile mihemko ya kutaka kufanya kama anavyofanyaga striker hatari ambaye unamuhusudu kwa sasa, Fiston Kalala Mayele?
Nani? Mayele, kama Mayele ile kutetemeka nakubali. Akigoga
Kuna muda inakutokea unajisikia tu kufanya.
hamna ile, hata kama hujamkubali wewe, hata chooni utamkubali.
Ai. Ina maana Fiston Kalala Mayele kwa namna ambavyo anafanya vyema hivi sasa kwa kikosi cha wananchi pamoja na kwa washabiki wa Simba, umenyoosha mikono na unakubali anachokifanya.
Nakwambiaje, wachezaji wapo kama wanamuziki. Yaani hata kama hujampenda, hata chooni mwenyewe unaweza kashangaa unacheza muziki au vipi?
Ndio, lakini huwa inakutokea nyakati gani hasa unajisikia kutetema?
Muziki wake. Hamna, haba kicheza tu kama kafanya vizuri, mimi bwana mpenda mpira mimi mwenyewe. Kaka ka perform vizuri, kashinda goli zuri, na haki ya kufanya vile kutetema.
Kwa Mayele ukiwa unatazama game zake akitupia tu na wewe unajisikia kutetema.
Sio kutetema. Yaani mimi napenda watu wanavyoshangilia kiufupi.
Ndio. Lakini unaweza ukatupa kidogo. Namna hiyo.
Akwambia pa pa pa. Afa anatetema.
Ai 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 ai. Bwana kutoka Estadio de Ilulu, uwanja ambao tunaenda kushuhudia mchezo safi kabisa, mtanange unaenda kwa kutanisha Simba wakikaribishwa na Namungo FC. Yote ni kusubiri na kuona kupitia Ayoma TV. Bombo Nixon, Ayoma TV tuko hapa. Asante sana Jose wa Mipango.